Hili ni Baraza la Ushindani. Bila shaka wewe mpendwa mtazamaji wa Global TV umekuwa nasi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika maonesho ya Sabasaba. Kuna mambo mengi sana, kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika maonesho hayo. Ukifika katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara utakutana na ndugu zangu wa FCT ambao hawa ni Baraza la Ushindani. Leo tutajua kiundani zaidi wanafanya kazi gani, wanagusa makundi gani, lakini pia tutajua mchango wao mkubwa ambao wanautoa katika kukua kwa uchumi wetu na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Tukiangazia haya yote tunazungumza na mtaalamu afisa wa sheria Salum Sembeyo ambaye yeye atatusogeza pole pole kujua kazi kubwa ambayo wanaifanya. Habari?
Nzuri.
Kwa kifupi tuanzie hapa. Watu wanatamani kufahamu Baraza la Ushindani ni kitu kipya, ni kitu kilikuwepo, na hasa mnafanya kitu gani?
Baraza la Ushindani sio jipya kinani hii kwa msingi, sio jipya kwa sababu gani? Hichi chombo kimeanzishwa chini ya sheria ya ushindani, sheria namba 3, sheria namba 8 ya mwaka 2003, na kimeanza kufanya kazi mwaka 2006. Ukiangalia hadi kutokea mwaka 2006 hadi sasa hivi ni miaka 15 tokea ya utendaji kazi. Chombo hichi ni chombo cha kisheria, kimeanzishwa ili kushughulikia na kutolea maamuzi migogoro yote ya biashara ya ushindani sokoni pamoja na udhibiti. Tokea kianzishwa chombo hichi kimeweza kutatua mashauri mbalimbali ambapo mashauri 250 yalifailiwa kwenye chombo cha baraza, na mashauri kati ya hayo 215 yametolewa maamuzi, ni ambayo ni sawa na asilimia 86 ya utendaji ya hizo kesi zilizotolewa maamuzi. Kimsingi baraza linaundwa na wajumbe na linaundwa na mwenyekiti na wajumbe ambao wote kwa pamoja wanateuliwa na rais, na wao wanaunda jopo wakiwa wametimia watatu katika usikilizaji wa mashauri hayo. Ukiachia wajumbe, baraza lina mtendaji ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha wanapokea mashauri na shughuli zote za kiutawala zinafanyika, ambaye tunamuita msajili wa baraza, ambaye naye pia anateuliwa na waziri wa viwanda na biashara kwa lengo la kusimamia taasisi ya Baraza la Ushindani. Kimsingi Baraza la Ushindani linapokea migogoro yote inayotoka kwenye mamlaka za udhibiti ikiwemo Tume ya Ushindani. Mamlaka hizo za udhibiti ni pamoja na EWURA, SUMA, LATRA, TCRA, LATRA na PURA. Kwa katika masuala mazima ya udhibiti, katika masuala mazima ya hizo mamlaka katika utendaji wake huwa zinatoa maamuzi. Maamuzi hayo yanaweza kupingwa kwenye Baraza la Ushindani pale ambapo mmoja katika mtoa huduma au mtu binafsi ambaye hajafanyiwa kilicho sawa katika swala la utendaji wa haki, basi anapata nafasi ya kuja kuliona baraza kukatia rufaa maamuzi yaliyotoka kwenye mamlaka hizo za udhibiti nilizozitaja.
Na utaratibu ukoje sasa kwa Mtanzania ambaye anaona ameenda FCC hajatendewa haki, ameenda TCRA hajatendewa haki? Utaratibu wa kuwapata nyinyi ukoje?
Utaratibu wa kutupata sisi hapa, sisi baraza liko Dar es Salaam na Dodoma. Kiutawala limeshahamia Dodoma, lakini shughuli za kesi ziko Dar es Salaam na zenyewe pia ziko mbioni kuhamia huko kwa Dodoma. Tunapatikana barabara ya Jamhuri, jengo la iliyokuwa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, ghorofa ya pili. Lakini vile vile kwa Dodoma tunapatikana maeneo ya chuo kikuu UDOM, barabara ya Ndejengwa, opposite na jengo la uchaguzi, jengo jipya la uchaguzi ambalo limejengwa hivi karibuni.
Kimsingi mtu yeyote anakaribishwa kuja kuleta mashauri yake katika baraza la ushindani.
Na katika maonyesho haya ya Sabasaba, natamani kufahamu mwitikio wa watu umekuwaje kuja kupata elimu hii nzuri kutoka kwenu.
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa. Hata sisi watu hatukutegemea kama watu watakuwa kiasi hicho, na tumeweza kutoa elimu kwa watu wengi na kujaza fomu mbalimbali ambazo huwa tunafanya evaluation katika fomu hizo, na tunawaomba wajumbe kwa ujumla, washiriki wote, wananchi kwa ujumla waweze kuliona baraza, waweze kupata elimu ya namna ya kulifikia baraza, namna ya kuleta mashauri yote katika baraza.
Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni elimu ambayo umeipata kupitia Global TV Online. Tukitoka hapa katika kwa ndugu zetu hawa wa FCT ambao hili ni baraza la ushindano. Wametueleza juu ya kazi kubwa ambayo wanaifanya, na wewe Mtanzania unakaribishwa fika katika banda lao ambalo linapatikana hapa ndani ya jengo kubwa kabisa linalotambulika kama banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Nikumbushe kwamba unaweza kutufuatilia Global TV Online kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante sana Anthony Kamonga nyuma ya kamera.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.